Yes, dakika 90 zimekamilika kama ilivyokuwa ugumu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Young Africans akapata matokeo kwa ugumu ya mabao 2-0. Imekuwa rahisi katika uwanja wa Royal Bafokeng katika nchi ya South Africa kwa Madiba. Young Africans magoli 2-1 na wana qualify kwenda katika hatua ya fainali. Rasmi sasa ni rekodi imewekwa, timu kutoka Tanzania kuweza kwenda katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni mtaalamu Jadi Aziza Ali Shentembo, nite Jado. Kazi yangu ni moja, kuongea na wananchi sasa. Wao wameona nini katika mchezo huu na kipi kimewafurahisha katika mchezo huu wa leo. Usiondoke, njoo tuongee na mashabiki wa Young Africans. Kama vile Marumo amekuja kutia dosari mwishoni mwishoni hivi. Ilikuwa hii mechi inaisha 2-0.
Ya, ilikuwa iishe 2-0, lakini kuna makosa madogo madogo ambao wamewafanya Yanga, ila sio makubwa kivile, kwa sababu wamechukua pointi zao nzuri pale, kwa wanaenda fainali.
Nini hasa kimekufurahisha leo katika mchezo huu wa leo? Kama ilionekana Yanga pia wamekosa nafasi nyingi hivi ukilinganisha na magoli waliyopata.
Kilichonifurahisha kwa kweli mimi ni matokeo tu mazuri, goli 2 ugenini, kwa sababu hata walipokuwa nyumbani tulizidi kuchukua ushindi wa magoli 2. Pia huko pia tumechukua ushindi wa magoli 2. Kwa hatuoni shida zaidi. Kwa hatuoni shida kwa sababu tumefika pale tulipokuwa tunapataka sisi, kwa sababu tulifuata pointi, tumezichukua pointi. Kwa tunatinga fainali.
Rekodi sasa imeandikwa, timu ya kwanza kutoka Tanzania kufika hatua ya fainali ya mashindano makubwa. Wewe kama mwananchi, nini cha kuzungumza kwa uongozi lakini kwa timu kwa ujumla?
Kwamba
Nini cha kuzungumza sasa timu ya kwanza kutoka Tanzania Young Africans wametinga hatua kubwa ya mashindano haya fainali? Nini cha kuzungumza kwa viongozi lakini kwa wachezaji kwa ujumla wa timu ya Young Africans?
kwa wachezaji, kwa viongozi, ninaomba waendelee kukaza buti zaidi ili tuendelee kufika zaidi, kwa sababu hapa tulipofika ni mwanzo tu, tunahitaji kwenda mbele zaidi zaidi hapa. Tuna
Mchezaji gani amekufurahisha leo kwa Young Africans?
Mayele.
Bisoka.
Yeah, Mayele.
Vipi kwa upande wa Ibrahim Bacca?
Ibrahim Bacca of course pia amenifurahisha kwa sababu ameweza kucheza kwenye kiwango ambacho hajawahi kucheza kwa kweli. Yeah, amefurahisha.
Kwa upande wa Marumo Gallants ulikuwa ukiwaangalia na jinsi mchezo walivyocheza, matokeo hayo uliyategemea au wamekusurprise Yanga hii leo?
Of course Marumo walikuwa wanacheza mpira ambao ni kwamba walipaswa kupata matokeo wakiwa kwao. Walikuwa wakicheza mpira mzuri of course, lakini ni bahati kwa Yanga kwa sababu wamejipatia matokeo kwao pale, ila kikubwa ni bahati.
Bwana, shukrani sana.
Asante.